Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady.
Okay.
Kitu cha kwanza ambacho tunataka tuwasanua na Together ni kwamba siku ya jana mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kukamilisha followers milioni 9 kwenye akaunti yake ya Instagram.
Amefikisha followers milioni 9.
Amefikisha followers milioni 9.
Okay.
Watu wanasema kwamba Zari bwana si msanii, si mwigizaji.
Yeah.
Yeye ni mtu tu, lakini ana mashabiki kila siku anazidi kuongezeka.
Wanaongezeka. Je, angekuwa atanaigiza au angekuwa naimba, angekuwa amefikia wapi? Kwa maana yake unaona kuna
Lakini labda hata angekuwa anaimba angekuwa na hawa. Huwezi kujua haya mambo.
so kwamba atakuwa na mashabiki wengine kwa sababu kulingana wanamshabikia kulingana, unajua kuna watu wanamfuatia si kwa sababu ya maisha yake. Kwamba Zari kafanya hiki, Zari huwa anafanya hiki na hiki. Kwa hiyo mtu anakufuatilia kwa sababu ya maisha yako unaoishi. Basi kuna wengine tena pia ambao hawataki kufuatilia maisha yako kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Wanataka kufuatilia unachokifanya. Kwa mfano labda ni muziki, wanataka kusikiza muziki wako. Kuna followers wengine wangeongezeka kupitia muziki wake.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini angekuwa naimba au mwigizaji, angekuwa followers wangekuwa wasingekuwa hawa, wangeongezeka zaidi.
Mtu mmoja anasema kwamba eti angekuwa anaimba angekuwa anafukuzana na Diamond.
Yeah, kwa sababu Mondi ukiangalia sasa na milioni kumi na mbili huenda hata kupita Mondi kwa sababu kama sasa na milioni 9 na haimbi hafanyi kitu chochote, afu Diamond ana milioni 12, kwa hiyo maana unaona ni gap la milioni 3.
Au angempita kabisa.
Kwa milioni 3 huyu hapa na yule hapa ni msanii anaposti vitu tofauti, watu wanaenda kwa Diamond kuangalia anachokifanya kwa sababu Mondi wanamfollow kwa sababu ya usanii wake. Sasa huyu hapa hivi wamemfollow kwa sababu ya kupitia kwa Diamond pia wana mahusiano na Diamond kwa ya hiyo ndio inahisi kama ndio imembeba sana.
Kwamba ana mahusiano na Diamond. Hiyo pia imempa sana
Yaani hiyo imembeba sana kwa sababu ya walio wengi walikuwa wanaenda kuangalia Zari anafanya nini, Zari kafanya hiki na hiki, Zari kwa sababu ya Mondi, unaona.
kwamba huyu bwana ni mzazi mwenzake na Diamond. Okay.
Kwa hiyo uwepo kupita kwa Mondi ni chachu kubwa sana yeye kupata followers wengi, kuongezeka. Labda followers ambao anawapata sasa hivi tunaweza kusema kama ni followers ambao wanamfuata, unajua yeye kama yeye, sio tena kwamba eti kwa sababu ya Mondi.
Yeye kama yeye.
Lakini kipindi kile followers ambao waliwapata akiwa mahusiano na Mondi, mara wameachana, mara tena Mondi kwa Mondi, hao wote walikuwa wanasema kwamba wanamfuata kwa sababu wanataka kuangalia hii couple ipoje.
Ikoje hiyo? Okay.
Zari, yeah.
Hapo nimekuelewa vizuri. Kwa maana yake asingekuwa na Mondi angekuwa asili kwenye milioni 3 huko.
Angekuwa hata na mbili na nusu, angekuwa kama angekuwa mdogo sana. Angekuwa mtu wa kawaida sana.
Hata angekuwa ni mdogo sana. Sasa Zari pia amekuja kuandika huu hapa ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kuwa sasa amefikisha hao followers milioni 9, lakini vile vile nimeweza kupita kwenye akaunti zile za mashabiki, wameweza kufurahia sana bwana.
Ya ile swala naifurahia bana. Wanasema kwamba ni mdada ambaye ni wa pili si kwa followers wengi hapa East Africa. Kuna mdada mmoja si Kenya, yule Mkenya ambaye anaishi Marekani yule, kwa ndo wa kwanza huwa anaonekana sasa ndo ana followers wengi, si milioni 12, si ile si milioni ngapi.
Okay.
Kwa hiyo huyu hapa Zari the Boss Lady ndo anafuata kwa followers kwa wanawake.
Anafuatia.
Kwa maana yake kama ndo hivyo Wema Sepetu naye pia kama anaweza kata watatu kwa sababu naye sio gap kubwa sana.
Yuko vizuri.
Anakaa watatu au kwenye top 5 anaweza kaingia. Kwa ana milioni 8.6.
Wema Sepetu ana ngapi? Huyo watatu huyo.
Jana naye kafurahia, kafikisha
Kama Zari ni wa pili, basi yule watatu. Kwa sababu anamzidi manake Zari milioni nani laki 4 tu.
watatu unaona. Milioni 4, laki nne. Yeah, kwa maana yake sio gap kubwa sana kivile. Kwa hiyo Wema naye anakuambia sijafanya kitu chochote lakini bado followers wanaongezeka. Unajua zile kwamba yeye hajafanya kitu chochote, hajapost kitu chochote Instagram si nini, anasema lakini followers wangu wanazidi kuongezeka. Anasema hivi
Kwa manake hiyo pia ningekewa.
anasema hivi natakiwa mashabiki zangu niwaandalie bonge la photoshoot kwanza moja kali niwapostie. Maana yake aende anataka akapige aende photoshoot afu apige awapostie kidogo ili wa enjoy mashabiki wapate picha mpya, kwa sababu anasema hata siku hizi hata picha mpya siwapostie kwa sababu tu wanaongezeka kila kukicha.
Picha. Lakini wanaongezeka. Au waliongezeka sababu ya kupotea kwa nani?
Unaona? Kwa mbwa wake.
Mbwa.
Mbwa wake ndo aliongeza followers. Hivyo ukuona sasa ushaongezeka kutoka milioni 15 sasa hivi si niangalie mara mwisho 15,000.
Milioni 15.
Na mambo mengi sana. Kutoka kwenye 15,000 aliongeza.
Wewe followers ni milioni tu.
Sasa unajua ushasema milioni milioni tu. Sasa siku hizi watu wanakudaiana hela tu ni kuanzia B, hamna milioni wala laki. Oh, kina Baba Levo wanadai bilioni 6, kina Harmonize anataka bilioni. Kwa sababu ni mambo ya B B B.
Okay.
Umeona? Sasa waliongezeka bana kutoka mbwa wake kipindi amepotea. Waliongezeka kutoka kwenye ile 10,000 na kitu, walikuwa si 15 mpaka nikaona siku ilikuwa kama 18 hivi.
Kwa hiyo wenyewe iliongezeka kwenye mbwa wake.
Sasa watu wanafollow vitu bwana ambavyo yani da.
Havina hata maana.
Yaani kwamba mbwa kapotea watu wanamfollow. Sasa anamfollow mtu na mbwa ameshapotea.
Ili wewe akipatikana inakuwaje?
Sasa na yule nani yule ulisemaga kwamba baada ya kufariki ndo mafollowers wakaongezeka.
Ya yule DMX yule msanii yule waliongezeka kama 500,000 mpaka sasa ya kipindi najua sasa mpaka sasa, kwa sababu kipindi kile ndio kama ongezeka ile idadi baada ya kama siku 5 kwa mambo amesha kusikia kwamba amekufa nini, wakaongezeka idadi.
DMX.
Sasa sisi mpaka sasa hivi wapoje? Sasa itakuwa ameshaongezeka zaidi, yani zaidi na zaidi. Kwa maana mtu anaanza kufa, sasa mtu ameshakufa ndo watu wanaanza kukujua, thamani yake inaanza kuonekana. Hii jamani ilikuwa ni waje? Hutaonaga kitu kipya tena zaidi, yani zaidi ya kuona yale yaliyopita yale.
Kweli.
Unamfollow yani hata kama unasema kwamba tunamfuata tukaangalie sasa alikuwa waje ni mfollow. Hautaona kitu kipya chochote chake tena, ila ndio inakuwa ni mwisho hiyo.
Okay. So ukiachana na hivyo ni kwamba hapa naona maoni ya watu kidogo yamekuwa ni mengi mengi sana kwa mashabiki shabiki huku. Kwa sasa kwamba anasema kwamba Mungu atujalie tuingie 10 million soon. Anasema kwamba by the way, big thanks to haters.
Kwa maana yake na haters wanawashukuru.
Wanashukuru kwa sababu pia mahaters wanafollow.
Wanachangia.
Unajua mtu mwingine anaweza akakufollow ili kwa sababu mtu anayekuchukia ili akuchukie vizuri, akujue kiundani na chuki yake iwe na uhakika zaidi, lazima akujue.
Okay. Ya kabisa. Ajue unachokifanya.
Maana lazima akufollow.
Aje akuangalie.
Aone picha zako, aone unaandikaga nini.
Okay.
Yeah. Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba yes honey.
Kwa maana yake wanafukuzia hiyo milioni 10.
Wanafukuzia milioni 10 na wanashukuriwa sana pia maheta.
Mahaters wake. Kwa maana yake hapo ikishafika milioni 10, Zari anatamani atafikisha hata milioni hata 50, eh? Kwa tamani atafika kama siku moja atafikisha milioni 100 followers. Hapo itakuwa ameshakuwa mtu mkubwa zaidi.
Huyu anasema kwamba congratulations Maizari. Huyu mwingine anasema hapa naona Zari akaja akaweka emoji za love. Huyu mwingine akaja akasema kwamba I miss you. Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba I miss you too my sweetheart. Mwingine akasema kwamba Mungu akupe maisha marefu kipenzi changu. Nakupenda sana. Mwanamke usiyekuwa na makuu. Kapole jamani. Mwa.
Zari the Boss Lady. Mwanamke asiyekuwa na makuu. Watu wanawamshiaga wabongo, wanaambiaga mtoto wenu si nini. Watu wakamwandaa Zari the Boss, lakini mwisho wa siku yalishapita yale na maisha mengine yakaendelea.
Kweli.
Unajua Watanzania waga wanakuwa na vibe la pale pale, lakini mwisho wa siku tena wakiamua kupotezea na kupotezea kama kawaida. Ni sawa sivyo?
Kweli.
Yaani wakina Kajala nini sasa hivi naona kabila issue inakwenda kupungua. Sio sana kivile.
Sasa hivi eh?
Sio tofauti kabisa sasa hivi na zamani ilivyokuwa. Kwa sasa hivi kidogo wanapunguza ule mkali watu.
Bwana, weka comment yako hapo chini sitopita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.
Sema ujumbe.